Karibu tena kwenye channel yangu, na kama huja subscribe basi ni wakati wako sasa, bonyeza alama ya subscribe button yenye maandishi mekundu, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka video mpya. Na leo basi niko na mrembo kama ambavyo unamuona, ni rafiki yangu, ni makeup artist pia, na naenda kutransform nywele zake na kumpa style moja matata. So let us get started, guys. Nywele ambayo tunaenda kutumia leo inaitwa Soft Dread kutoka kampuni ya Darling. Kama ambavyo unaiona packaging yake iko hivyo vizuri kabisa, na hii ni namba moja ya 30, namba moja ya 30 ndio namba, I mean rangi yake. Yeah, so ina wimbi kama hivyo, una uwezo wa kuisuka kama ilivyo au ukaichambua, lakini mimi leo naenda kuichambua kwa sababu nataka hili wimbi lake ili na nyie mlione. So hatua ya kwanza naenda kwa sababu ana vimalaika huku mbele, kwa hiyo mara nyingi sana unaposuka nywele ya mtu hakikisha hizi nywele za mbele hauzisuki zote ili kuepusha nywele kukatika. Kwa hiyo ndio maana nazitenganisha vile vimalaika na nywele zake, kisha nasuka mistari kama ambavyo unaona, nakata mistari midogo midogo huko mbele na huko nyuma nitasuka tu kubwa kubwa za kwenda nyuma. Kwa hiyo naanza kusuka hapo mbele, nakata hiyo mistari midogo midogo na nasuka mbinjuo, na kwa sababu nywele yake ina dawa nitatumia uzi, ina dawa alafu pia ni nyepesi, kwa hiyo nitatumia uzi. Lakini unapotumia uzi kwenye nywele ya mtu ambaye ina dawa, hakikisha haukazi sana ule uzi ili kuepusha kukata nywele, wapenzi ya. Kwa hiyo nitasuka kwa kutumia uzi na sitozikaza sana kiasi kwamba mpaka nywele ikatike. Kwa hiyo linda nywele ya mteja wako au nywele yako mwenyewe kama ni wewe mwenyewe unajisuka. Kwa hiyo nimekupa hiyo tip. Ukisuka nywele kwa kutumia uzi usikaze sana. Yeah. Kwa hiyo uzi naweka namna hiyo kama ambavyo tunaweka rasta ya njia tatu. Ukitaka kusuka rasta ya njia tatu kisha ndo unaisuka, na nasuka mbinjuo kama nilivyokuambia. Ni vizuri sana kusuka mbinjuo wakati unafanya nywele nini, unasuka rasta ya crochet kwa sababu inakaa vizuri zaidi. Kwa nasuka hivyo hizo naziunganisha hiyo mikia kama ambavyo unaona usawa wa sikio. Kwa hiyo nitazisuka hiyo minyoosho hapo pote, lakini huo usawa wa sikio yani mpaka hizo za mbele zote. Nikishamaliza sasa nakuja sasa kusuka hizi nywele za nyuma. Kwa hiyo hapo namalizia hizo za mbele kama ambavyo unaona, kisha nitaunganisha huo mkia wa nywele yangu ya mwisho na nywele yangu nyingine ya nyuma, ili nyuma pia niweze kupata ule mzunguko, ili kama nataka kubana katikati au vipi, yani ili aweze kubana style zaidi ya moja. Na hii style ambayo namsuka leo nataka abane style zaidi ya tatu, hata style nne. Kwa hiyo ndivyo ambavyo nasuka. Kwa kama ambavyo unaona nimeshamsuka hizo za mbele zimeshaisha. Kwa hiyo kinachofuatia nasuka hizo za nyuma na nakata namna hiyo, naunganisha hiyo ya mbele na ule mkia ambao ulibakia mbele naunganisha na nywele yake ya nyuma, nasuka huo mzunguko wa nyuma, kisha hizo za katikati hapo nitasuka tu mistari ya kwenda nyuma na zenye mkia wake nitaunganisha, kisha nitaendelea kusuka na kufanya style yetu. Kumbuka nimekuambia hii style nataka iwe na, yani iwe na uwezo wa kuistyle hii nywele zaidi ya mitindo mitatu au hata minne. Yeah. Kwa namna hiyo nimeshasuka. Kwa msuko wangu utafanania kama hivyo. Na wewe kama unataka kusuka style kama hii basi usuke msuko wa ndani kama hivyo. Hii rasta kwa kweli wimbi lake ni nzuri na ni laini. Ni laini. Ipo kama yani ni laini kiukweli kama ambavyo unaiona. Kwa hiyo unavyochambua unavuta huko kwenye ncha kwanza. Unavuta ili isijifunge wakati wa kuchambua. Kwa hiyo unavuta huko juu kwenye ncha, kisha unaanza sasa kama unaivirigua kidogo ili upate nafasi ya sehemu za kushika, kisha unaivuta kama hivyo, inachambuka kiurahisi na haijifungi. Lakini ukianza tu moja kwa moja kuchambua utaharibu rasta, itajifunga funga na utaiharibu. Kwa hiyo unatakiwa ufanye hivyo ili rasta yako isijifunge wakati wa kuichambua na pia usiharibu wimbi la hiyo rasta. Kwa hiyo kama ambavyo unaona Ina wimbi fulani hivi zuri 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 sana na sio la kuharibika haraka. Kwa hiyo nachukua ule mkia wake wa nywele yake asilia na uingiza kwenye huo hizo nywele ambazo nimeziunganisha ili kuuficha na kuufanya ukae sawa, tayari kwa kupokea sasa rasta yake ya crochet. Yeah, kwa namna hiyo. Kwa baada hapo nitaanza ku crochet huko nyuma kwenye hiyo sehemu ya nyuma, na mimi sehemu ya nyuma na kuzunguka kichwa huwa napenda kufanya knotless crochet. Kwa hiyo naingiza sindano kisha nafunga, nachomeka rasta navuta. Baada ya hapo nashika hicho kitundu cha rasta. Baada hapo naiviriga kama hivyo, kisha kwenye tundu naingiza upande mmoja wa rasta. Hii ndio knotless crochet, ili ile fundo ikae katikati, isikae juu, ili hata mtu akibana katikati lile fundo, yale mafundo ya crochet yasionekane. Narudia hii zaidi ya mara ngapi ili mpate kuelewa, so msiboreke. So unaingiza upande mmoja tu wa rasta unapofunga rasta yako, ili fundo lisikae juu, bali likae katikati, lijifiche kama atabana katikati. Ya, na ndivyo inavyotakiwa rasta ya crochet. Hutaki kuona mafundo mafundo yamekaa. Ya, kwa hiyo jitahidi kama unajisuka mwenyewe, kama unamsuka mtu, basi ufuate hizo hatua ili crochet yako ionekane more natural na iwe na mvuto zaidi, wapenzi. Ya, kwa hiyo hivyo ndivyo nafanya. Nafanya hivyo kuzunguka kichwa, lakini hapo katikati unaweza ukafanya ukaingiza zote pisi zote mbili kwenye fundo. Ya. Kwa naendelea na huko mbele, sehemu ya mbele pia nafanya knotless crochet kama ambavyo unaona, lakini zinazofuata unaweza ukafanya crochet ya kawaida. Kwa hiyo ya, nimeshamaliza na hapo namalizia hiyo sehemu ya katikati, na hizo za mbele nitazifanya kidogo ziwe fupi. Nilizikata rasta nilikata ile rasta katikati kabla ya kui crochet hizo za mbele tu hapo kidogo, na kisha na trim sasa hizo rasta zangu za rasta za I mean rasta za kichwa kizima ili nipate hiyo bob kama ambavyo unaona nimepata hiyo bob fulani hivi amazing, na natumia hiyo spray ya sheen spray ya TCB kung'arisha rasta yako. So mpaka hapo unaweza ukaona muonekano wake, amependeza na amekuwa transformed, amepata style zaidi ya moja. Anaweza kustyle hiyo nywele, anaweza kupata hiyo kama ya Kichina fulani hivi hapo mbele, au anaweza akairudisha nyuma, anaweza akaziachia, anaweza akabana zingine akaziacha, au anaweza akazibana tu zote katika.